Ndugu washiriki, pia nalielekeza Baraza letu la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuendelea kuimarisha usimamizi na kuvisaidia vyuo kutoa elimu inayozingatia viwango vya ubora na vyenye kukidhi mahitaji ya soko la sasa na yajayo. Nilipotembelea chuo cha Taifa cha Usafirishaji, nimekuta mambo mengi sana. Nimeonyeshwa kozi nyingi zinazofundishwa, lakini pia nimeonyeshwa baadhi ya kozi ambazo zimeleta kuonesha kazi zao hapa. Nimemkuta kijana wa Kitanzania anayesoma pale kwenye chuo kile, anabuni kutengeneza mguu wa ndege na anaonyesha mguu wa ndege ukijishusha ili itue na kuinua kuuficha kama inavyofanya ndege ikiwa angani. Haya yanafanywa na mtoto wa Kitanzania kutoka kwenye chuo chetu. Tumpigie makofi yule kijana. Nani alijua kama kuna Mtanzania anaweza kutengeneza mguu wa ndege ukaweza kujitoa na kujirudisha ndani? Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Anasema sasa anatafuta, anaitengeneza breki ya gurudumu la ndege. Hivyo tunajua breki yake inafunguaje? Mbona ndege inakwenda kasi sana, breki ile ikoje? Sasa anatuambia eti breki yake ya ndege teli inazunguka kwa kwenda kwa nyuma nyuma, wakati inakwenda kwa mbele mbele. Sasa haya maajabu yako kwa Watanzania ambao leo hii tutakuja hapa kuona na kupata maelezo. Lakini nimekwenda hapo mbele nikakuta chuo hicho hicho kinatoa ajira nyingi kwenye sekta ya maeneo ya maji. Kuna kijana pale anajua kuendesha boti na meli. Sasa hivi tunaanza kuona pia uendeshaji wa hata meli hizi boti zinaendeshwa na Watanzania wenyewe. Na siku moja nikiwa kule Mwanza nilikuta mama ndio anayeendesha ile meli. Jambo hili pia nalo lilileta faraja sana. Bila sema Watanzania hatuna sababu ya kujidharau. Tunaweza na inawezekana. Na kwa mwongozo wa serikali yetu hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tutafika mbali. Muhimu tuendelee kumwombea mama yetu, tuendelee kumwombea makamu wake. Hawa viongozi wawili hawa wafanye kazi vizuri, Mwenyezi Mungu aongezee afya na maarifa, na miongozo hii iendelee kusimamiwa vizuri.